Serikali inaendelea kuchukua hatua za kuimarisha zaidi na kudhibiti, na tunaendelea kufuatilia wasafiri wote wanaoingia nchini kupitia mipaka yote ya nchi kavu, bahari, lakini pia viwanja vya ndege, kwa kupima kila abiria anayeingia nchini na kubaini kama ana maambukizi au la. Na tumeendelea kuimarisha uwezo wa kupima kupitia maabara zetu za serikali kuona kama kuna viashiria au dalili zote za ugonjwa huu, ambapo maabara yetu ya taifa sasa ina uwezo wa kupima ugonjwa huu na kuweza kubaini matatizo yanayoweza kujitokeza. Na tumeamua kuanzisha hospitali maalum za kuwatenga wagonjwa wote wanaopatikana na maambukizi haya kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambako kuna uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua eneo la hospitali ya Mloganzila ndio liwe eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao, lakini sio ndani ya hospitali, bali tumejenga kambi maalum. Lakini pia mkoani Mwanza ambako tuna uwanja mkubwa wa ndege, tumeamua kutenga kituo cha afya cha Buswelu kuwa ni eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao. Pia mkoani Kilimanjaro kupitia kwenye uwanja wa Kia tunaitumia hospitali ya Mawenzi kuwatunza wagonjwa hao pindi wanapobainika. Tunafanya kazi hii pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuwaangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi.